Shule ya upili ya wasichana ya Bakhita katika kaunti hiyo ni kuwa wanalala nje kwenye maegesho ya basi la shule baada ya kukosa bweni. Gladys Macharia anatueleza zaidi kwenye mseto wa kaunti.
Huenda hali ya masomo ikazidi kulemazwa katika shule ya upili ya wasichana ya Bakhita katika eneo bunge la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi, kutokana na upungufu wa mabweni kwa idadi kubwa ya wanafunzi waliojiunga na shule hiyo. Wanafunzi wamelazimika kulala kwenye jumba la basi ya shule hiyo kutokana na uchache wa vitanda. Wazazi walio na wanafunzi katika shule hiyo, hata hivyo, waliunga mkono kilio cha shule hiyo, wakidai wanao wanahatarisha afya yao na kuitaka serikali kuingilia kati.
Kidato cha kwanza 263. Umeona imekuwa ni ngumu hata na sisi kuweza kuwaweka hapa. Kwa hivyo tuko na uchache wa mabweni katika shule yetu. Tuko na mabweni tatu na kila bweni inabeba watoto 200 na kitu. Na unajua bweni moja ilikuwa imejengwa kwa watoto 50 peke yake. Kwa hivyo unaona hiyo population, hiyo idadi ya wanafunzi ni kubwa zaidi. Kwa hivyo wakati wa sasa tuko na bweni tano peke yake, lakini tunahitaji bweni 10 ili iweze kuwaweka mahali pazuri na wasikuwe na hiyo pressure, sababu sasa wanalala juu wawili, chini wawili. Unaona? Kitanda kimoja, deck moja, watoto wanne.
Na kutoka eneo la Kasarani, wakazi wa Maji Mazuri wamepigwa na butwa baada ya mwanaume mmoja kumuua mkewe kwa kumdunga kisu na kisha kujaribu kujitoa uhai. Mwanaume huyo ambaye ni mhudumu wa bodaboda alitishia wakazi waliokuwa wanakaribia kwake na ikabidi maafisa wa usalama kutumia nguvu zaidi kuingia ndani ya nyumba. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya City huku mwanaume huyo akiendelea kutibiwa katika hospitali ya Mama Lucy.
So tulisikia usiku watu wametoka, wanasema mtoto alikuwa analia, ni msichana wake amemaliza form 4, anasema dadi ameua mama. So si tukatoka nje tukaangalia, akatuelezea babake alikuja akatoka kazi, anakuanga mzee wa pikipiki, tunamuita Masai wa pikipiki, anabeba kwa stage pale maji, akaingia kwa nyumba akabadilisha nguo akatoka akarudi tena. Sasa venye alirudi, msichana anatuambia tu venye anakumbuka, aliingia bedroom akaua mama. Alafu akatoka akaambia mtoto, akakuja sitting, juu watoto wanalala sitting. Akaamsha msichana akamwambia, amka uone venye nimefanya mama yako.
Kwingineko katika kaunti ya Mombasa, wakazi watishia kufanya maandamano kushinikiza serikali kukabiliana na magenge ya wahalifu, huku wakimtaka waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuwajibikia swala hilo, ambapo magenge ya vijana chini ya miaka 17 wanadaiwa kuanza kupora hadi wanafunzi vitabu vya mfumo wa CBC na kalamu wanapokwenda shuleni nyakati za asubuhi ili kuviuza na kupata hela sawia na hata kuwavamia wakaazi majumbani.
Mtoto mdogo ambao anaenda shule, vitabu vya CBC vinaibiwa ili viende vikauzwe. So I think things are getting out of hand in Kisauni. Waziri wetu wa masuala ya interior Profesa Kithure Kindiki aje Kisauni. Tunamwomba pia Inspector General aje Kisauni.
Hatimaye, walimu wa shule ya msingi katika kaunti ya Kilifi wameanza kukusanya saini kuilalamikia tume ya huduma kwa walimu TSC kuhusu ukosefu wao wa nyongeza ya marupurupu ya nyumba. Wakiongozwa na katibu mkuu wa KUPPET eneo hilo Opolo Kopolo, walimu hao wanahangaika mno.
Kwa muda mrefu walimu wa Kilifi Town, walimu wa Mtwapa na wale wa Mariakani pamoja na wale wa Mazeras wamekosa what we call enhanced house allowance.
Na nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.